Bongo Trendy TV.
But yes, of course, mimi I am Kasamalo. Leo niko na exclusive interview na Tabu Mtingita. Of course, amepewa ubalozi na Teresa Bridal Wedding Accessory. Mambo vipi?
Mambo dole.
Uko poa?
Niko fresh yani kuliko unavyofikiria. Siumwi UTI, siumwi malaria, siumwi changu yani kinzima na hapa nasubiri kuhesabiwa tu.
Sawa. Hongera kwanza kwa hili deal ambayo tumelipata.
Asante. Dili tu. Dili done. Yeah.
Sawa. Balozi kama balozi mpya mjini.
New Balozi Town, Tabu Mtingita asubutu.
Okay, sawa. Uliangalia nini kukubali hili deal la Teresa Bridal?
Nimefanya naye kazi muda mrefu. Hili ni duka langu la pili kumsupport na kumpa mawazo mbalimbali kama mfanyakazi wake. Kwa hiyo tukaamua tufungue lingine, ndio tumekuja hapa Segerea hapa Tabata.
Sawa, kuna watu nafikiri wako ndani ndani ya mkoa labda hawajui maana bridal ni nini. Hebu fafanulie kama balozi, waeleweshe vizuri.
Hapa sasa. Bridal nini? Halafu maarufu anafanyaje? Unafanyaje boss?
Okay, sawa. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo wale watu ambao wanahitaji kuoa labda kuolewa lazima waje kupata accessories hapa, si ndio?
Ya, yani kwa ufupi kwamba tunadili na watu ambao wana wapenzi wao kuanzia kitchen party, send off mpaka harusi. Unakuja hapa unapewa ushauri. Unajua kuna watu sasa hivi wanavaa vitu vyovyote. Unakuta mtu amevaa shela taji kama anataka kupaa. Kwa nini apae? Aje hapa Teresa Bridal. Anapata shela nzuri, anapata design ya cheni na vipuli vya kuvaa. Unakuta mtu anavaa shela afu anachukua eleni za malingi za Kariakoo anavaa. Kwa nini mimi naogopaga? Nikikuta yuko shughuli hiyo, hata kama nilichanga nakataa kula naondoka. Kwa sababu hajashawishi bi harusi. Kwa hiyo haje hapa, hatushawishi watu kumwangalia bi harusi alivyopendezeshwa na Teresa Bridal.
Sawa.
Yeah.
Kwa Harmonize na Kajala inasemekana ama hivi karibuni huenda wakafunga ndoa baada ya Harmonize kuwa na post katika Insta story yake. Nakumbuka jana Mrisho pia alipost iko kitu. Wewe ni mtu wake wa karibu sana ama ni mtu ambaye unatokea kule kusini mnasapotiana. Unaweza kumshawishi Harmonize labda kuja kumpointia hapa Kajala nguo ya harusi nini?
Hilo la msingi na sekondari. Na hapa yani nimeshaanza kumchokonoa, nikamwambia bro, kuna mtu anaitwa T Bridal na hatari. Hapo ukifika kila kitu atapata. Na uzuri wa wifi yetu ile hatutumii nguvu. Shepu yake imekaa vizuri. Kuna wanawake unatumia nguvu, unajua T mimi namwambia huyu atapendeza, huyu mwanamke akaja T ananiambia atapendeza. Na kweli amekuja shepu nyingine imepanda imeshuka, tunazidiana, lakini akifika T design anapendeza. Kwa hiyo Kajala hatupi msukumo mzuri kwa sababu shepu yake tayari ishajitengeneza kama nguo zetu za Teresa Bridal. Kwa hiyo ushawishi utakuwa mkubwa lazima. Na nataka nipambanie, lazima liwezekane.
Na jambo la harusi lipo kweli?
Sasa hapo unanishirikisha mambo mengi mengi.
Sasa mtu ako ule na ni mtu wa kusini na ni kaka yako ambaye unamsupport, lazima kuna baadhi ya vitu lazima utakuwa unavifahamu.
Lipo soon na mimi ndo nitakuwepo pale mwenyewe. Yaani naangalia wageni gani waingie, wenye roho mbaya wanakaa nje, wenye roho nzuri wanaingia, kwa sababu mimi tayari nawasoma watu gani ambao bro wanampenda na watu gani bro hawampendi. Sio umeelewa? Kwa hiyo mimi nimeshawaandika na daftari langu la kudumu. Nitakuwepo pale mlangoni, nimemwambia nitakuwa naingiza watu ambao wenye mioyo ya wale watu kutaka mapenzi yao yaendelee.
Okay, sawa. Are you sure kwamba kuna watu wanachukia hawa wawili wasiendelee?
Wengi sana. Yaani wengi mno. Vita waliokuwa nayo ni yani ni ya usiku na mchana, lakini Mungu, unajua kwenye mapenzi akisimama na Mungu hakuna kitachotokea. Mimi kwangu tu naona Mungu bado, yani naombaomba pete, si unajua mpaka leo Mungu naona kama ananiambia nisubiri, na mimi nasubiria, sijakata tamaa.
Lakini tayari hapa gauni la harusi litakuwepo tu, Teresa atafanya yake.
Kila kitu, yani kwanza shughuli yangu mimi kila kitu itafanyika hapa, kuanzia chakula cha ukumbini, sijui shela, yani kila kitakalo unachokijua wewe cha harusi kitafanyika hapa Teresa Bridal.
Sawa. Turudi hapo hapo. Tumeona harusi nyingi za watu maarufu hapa Kibongo Bongo. Kuna baadhi ya watu wakitoa kasoro kwenye mavazi hivi na vile. Do you think kwa nini watu wengi maarufu kwenye ndoa zao mavazi yao huwa yanatoa kasoro?
Wanapania kitu chochote, hata ngumi ukipania unapigwa.
Pengine mmezingatia kuhusu bei, maana unajua hali zetu na kuna wale ambao kidogo riski kubwa, kuna wale katikati na wale chini kabisa.
Bei, yani nasemaje, kwanza bei zetu ni za kawaida.
Pengine wanatamani kuja hapa.
Na hapa nataka niwaambie wananchi kwamba ukiona kitu cha Teresa Designer umekipenda, simu yako moja tu, nimeshawishiwa na Tabu Mtingita, utapata punguzo la bei. Kwa hiyo hata kama shela uliuziwa 300,000, kwa Teresa utachukua kwa 150,000, nusu kwa nusu, pasu pasu.
Kitaja kwamba Tabu na Mtingita ndo ameelekeza nije hapa.
Tumejipanga. Amenielekeza nije hapa, naomba kitu fulani, basi pale ukinishanitaja mimi tu, jina langu kubwa, jina la dunia hili.
Kama balozi, Uta inspire vipi raia kuja kuchukua labda product hapa, kwa sababu kuna wengi washakutana nayo, washaenda sehemu wakaagiza vitu lakini sio imara kabisa. Sasa wewe ndio balozi wa hapa, ina imani kuna watu wanakufuatilia, wanahitaji kujua na utatumia nguvu gani kuwashawishi hao Tanzania ambao pengine wanatamani kuchukua vitu, sema imani yao bado ndogo, bado labda kupigwa huko nyuma na nini na nini.
Labda niwaambie Teresa Designer tumejipanga. Kwanza kuna Tabu Mtingita. Tabu Mtingita akisemaga kitu kinaga sio cha uongo. Kuna watu wengi wanatangaza vitu vya uongo. Mimi siwezi kutangaza kitu ambacho sikijui. Nafika eneo la tukio naona ndipo natangaza. Kwa hiyo nataka niwaambie hapa udanganyi kitu chochote, utapata suti, utapata kiatu, utapata pochi, utapata shela, utapata kila kitu hapa. Kwa hiyo nikisema kwamba vipo ni vipo.
Okay.
Yeah.
Hebu tuambie, siku hizi kumekuwa kuna lile soko kwamba mimi nachukua bidhaa kutoka Uturuki, kutoka London, kutoka India, kutoka Pakistani. Kila mtu anatamani kujua brand ya bidhaa imetoka nchi gani. Kuna baadhi ya watu wanaamini kwenye baadhi ya nchi ndio kuna product nzuri. Hapa nyinyi Teresa, brand zenu ama bidhaa zenu zinatoka katika nchi gani?
Nimerudi jana Uturuki.
Oh. Mbona kimya kimya sana hivi?
Jana. Si ndo balozi ana mimi sitaki makelele. Unajua ukipiga makelele kuna watu wengine wanakuangalia, kuchotwa nyayo sio kuzuri. Sio kila mtu anapenda. Sasa hivi hali ngumu na mvua imeanza kunyesha. Kwa hiyo mimi ni balozi wa kimya kimya. Kwanza nashangaa umefikaje hata sielewi. Kwa hiyo mimi nimerudi jana na ndege, nimetoka Uturuki. Ndio nimeshusha mzigo kwa tena 7. Kwa hiyo tuna vipuli kama zote, tuna nini zile nini scarf, yani tuna vitu chungu mzima, tuna mamiwani, yani kama hata ujisikie kwenye ndoa, yani unataka tupigilie utokee kivingine, tunayo hapa imejaa. Kwa hiyo nimeleta, nimeshusha mwenyewe, nimeshuka airport nikapokelewa pale na CEO wangu Teresa Bridal. Basi nimepanga hapa na leo nimezindua duka langu.
Kama balozi ulimuuliza CEO kwa nini Uturuki sio sehemu nyingine kuchukua bidhaa?
Zina ubora, nguo za Uturuki zina ubora. Unaweza kulisisha. Unaweza kuvaa wewe shela la Teresa sasa hivi, ukakaa miezi mitatu na mtoto wa mjomba yako binamu anataka kuolewa, akaenda kabana tu kidogo akavaa. Akaja mtoto wa binamu yako nene akatatua pale akavaa. Ubora ziko vizuri. So unavaa shela leo kesho limenyanyuka juu, haiwezekani. Yeah.
Nyinyi mnauza au mnakodisha pia?
Tunauza na tunakodisha pia. Yeah, na tunashona. Yaani tunachukua original na tunashona na tunakodisha.
Sawa, ndio duka lenu liko hapa Tabata kwanza tu.
Ya Tabata Segerea, ukifika tu hapa unatupata.
Okay, sawa. Sawa bana, tunafahamu ukaribu wako na baadhi ya wasanii mbalimbali ambao umefanya nao kazi, lakini pia wengine wanakuwa kualika. Tunafahamu Harmonize ni mshikaji wako wa karibu sana wa kule kusini, au sio? Wote ni chinga, tunasema hivyo kwa sababu watu wa kusini sio mbaya. Harmonize na Kajala suni wanaingia katika ndoa. Pengine kama balozi wa hapa vipi? Kuna ofa yote ambayo unaweza kumpa Harmonize labda kwa ajili ya wifi yako Kajala?
Ngoja kwanza niongelee ile lililoleta hapa la ubalozi. Sisi maduka yetu ya Teresa Bridal tunayo hapa Tabata na lingine liko Sinza. Kwa hiyo kule mambo ya ushonaji, sijui mambo ya design na nini, kila kitu kule. Ukija huko unapata vile vitu ambavyo utapendeza na muonekano wako mzuri siku ya shughuli yako ya harusi. Haya, tuje kwa haya.
Sawa.
Nipe hilo swali.
So Harmonize na Kajala inasemekana ama sawa. Pengine kuna watu wanatamani kujua social networks zako, wanapataje, wanakupataje pataje kuona bidhaa, na imani kuna wengine wanatamani kuona bidhaa kwamba mzigo mpya umekuja nini.
Wanaona Insta na ambao wana account zetu tumewasave, wataona kwenye status zetu za WhatsApp, lakini ambao wanataka kuangalia basi wakiingia kwenye account yetu ya T Design TZ pale wataona lakini T Design au Teresa hatutumii DM, message za DM hapana.
Kwa nini labda DM kuna wengine labda ni wa pesa na shilingi ngapi? Naipataje pataje?
Si kila anayekuja DM anataka kuuliza shilingi ngapi wanafanya biashara. Wengine wana mambo mengi pale. Kwa unaweza ukafungua message usome, mtu anakuambia anataka namba yako ya kwako personal. Sasa hiyo sio biashara hapo, tuko nje ya biashara.
Ila competition unaifahamu game eh?
Naifahamu,
Kuna Nandy Bridal pia.
wako wengi sana wako wengi wanaofanya kazi hii na nawa appreciate wote ambao wanafanya kazi za bridal accessories, wedding, nguo, yeah, salute kwao, wako vizuri. Kama kuna Lydia, yeah, na
Una appreciate, unasema biashara kuna upinzani, kuna mambo mengi.
upinzani unakuwepo. Unajua upinzani hauwezi kuacha kukosekana kwenye biashara yoyote ile, lakini kikubwa ambacho unatakiwa kukiangalia zaidi katika biashara yako ni kuleta vitu quality. Basi
That's why Teresa akaja na vitu quality.
mimi Teresa ninachoangalia ni ubora. Ubora, nilete vitu vizuri zaidi ya fulani. Huo ndio upinzani nitakaofanya mimi.
So unahakikishia Tanzania kwamba bidhaa zako ni bora kuliko bridal yoyote hapa Tanzania.
Na uhakika.
Teresa ni kiboko katika maharusi yote.
Teresa ni zaidi ya vyote. Yaani mtembeleni Teresa, hamtojutia.
Sawa, nilikuwa na Sakina hapa alioka na amepewa barozi.
Unasema?
Niliona Sakina wa ngari ngari.
Yes,
Unajua Teresa amejipanga mpaka Sakina ngari ngari yupo.
Sakina kama Sakina unaijua. Ngari ngari ya. Sitaki kuongea sana lakini ukipita kwa Sakina basi utajua nini kilikuwepo.
So naye ni barozi.
Sakina hapana.
Ni mwanafamilia.
Hapana. Hapana. Sitaki kuongea sana. Unafikiri unajua Sakina anafanya kazi gani?
Sakina ni influencer bwana, masuala ngari ngari ndo mama harusi watu kufundwa humo ndani.
Sakina yuko vizuri. Ni dada yangu wa muda mrefu wa miaka mingi. I salute her. She's good. Afu hazeekagi yule dada. Always.
Anatumia nini?
Yani leo nibidi nimuulize dada, mbona unakuwa kijana kila siku yani? Nini siri ya mafanikio yako ya sura zeki unajua yuko Clouds muda mrefu lakini she's good always. Yeah.
Tumalizie labda kutakuwa kuna zile discount mtu akija hapa kuchukua zile siku ya harusi, akija hapa Teresa kuna discount kwa maharusi.
Discount zipo kubwa, lakini ukitaka kupata discount vizuri tumia ambassador wetu Tabu Mtingita. Ukinipigia simu ukisema umewasiliana naye, basi unapata 30% ya bidhaa unayohitaji.
Bongo Trendy TV.